Salamu wapendwa, swali la jikoni ni jinsi ya kupika vitumbua vya mchele ambavyo ni vitamu sana. Kwa kwanza utachukua mchele wako, utauloweka usiku mzima au kwa muda wa masaa 8. Kisha utachuja maji na kusafisha vizuri. Baada ya hapo utaweka katika blender yako kama hivyo. Mchele nimetumia vikombe 2, kisha utaweka sukari kikombe kimoja, utaweka iliki kijiko kimoja na pia utaweka hamira kijiko kimoja. Baada ya hapo utaweka tui lako la nazi au maziwa. Mimi nitumia tui la nazi vikombe 2 na robo. Baada ya hapo utachukua mchanganyiko wako na kuusaga. Hakikisha unalainika vizuri. Kwa kuangalia unaweza ukauchukua tu ukaweka kwenye viganja vya kiganja cha mikono kutumia vidole na kuangalia kama una particles, ina maana bado. Utaurudisha na kusaga zaidi mpaka ulainike na kuwa kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapo utaweka kwenye bakuli na kufunika kwa muda wa dakika 40 au hadi uji double size kama hivyo. Kisha utachanganya vizuri kama mimi ninavyofanya hapo katika video. Baada ya hapo utachukua chuma yako ya kuchomea vitumbua kama hivyo, utaweka mafuta kwenye kila kitundu na kisha utaanza kuweka ule mchanganyiko wako wa unga. Mpendwa, size ya unga ni vile upendavyo wewe. Mimi raundi ya kwanza kama unavyoona hapo niliweka unga kiasi, kwa hiyo vitumbua vilikuwa vidogo tu vya wastani. Na pia kingine, hakikisha moto wako sio mkali sana, ni wa wastani ili viive vizuri mpaka ndani na viweke rangi nzuri. Mimi huwa napenda vitumbua vikavu na vyenye brown ambayo imekolea zaidi. Baada ya hapo nilifanya round ya pili, ila nilifanya ili niwaonyeshe, nilitumia uji mwingi kuweka, yani kuchota kama kipimo kuweka katika kikaango changu. Kama hivyo unavyoona hapo, niliweka kama hivyo, ila kisha nikaongeza tena ili nipate kitumbua ambacho ni kinene. Baada ya hapo utaacha vikishaiva vizuri, kisha utageuza. Mimi ni mara yangu ya kwanza na nilitumia kijiti, ila kama huwezi kutumia kijiti tumia kijiko, mambo yasiwe mengi, sawa eh? Yes. Baada ya hapo ukishavigeuza vikiwa vimekamilika, utaongeza mafuta kwa juu na kuacha upande mwingine uive. Kama upande unahisi kama haujaiva vizuri, basi utageuza na kuacha viive vizuri, viwe vikavu vile upendavyo. Vilikuwa ni vitamu sana. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare. Asante.